E bwana, huenda umeiona video hii imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kama ulikuwa hujafahamu kilichotokea hapa ni vurugu zilizozuka katika bunge la Senegal baada ya mbunge wa upinzani Abdou Mbow kuondolewa kwa nguvu ndani ya ukumbi wa bunge baada ya kusimama na kupinga muswada wa marekebisho ya katiba. Senegal ni moja ya nchi zinazotajwa kuwa na demokrasia imara zaidi barani Afrika tangu ilipopata uhuru mwaka 1960 na imekuwa ikitajwa kama mfano wa utulivu wa kisiasa katika kanda ya Afrika Magharibi. Lakini Jumatatu ya Juni 29 hali ilibadilika kabisa ndani ya bunge hilo. Chanzo cha mzozo huo kilikuwa ni muswada wa marekebisho ya katiba uliowasilishwa bungeni hapo. Wabunge wengi wanaounga mkono marekebisho hao wanatoka chama cha PASTEF ambacho kinasema mabadiliko hayo yanalenga kuongeza uwajibikaji wa serikali, kuimarisha nafasi ya bunge na kuweka mipaka kwenye baadhi ya mamlaka ya rais. Lakini upande wa wapinzani una mtizamo tofauti. Wanaamini mabadiliko hayo yanaweza kubadilisha mizani ya madaraka nchini na kuathiri mfumo wa uongozi uliopo. Sasa unaweza ukajiuliza, inawezekanaje chama kilichomleta rais madarakani kikawa kinapigania mabadiliko ambayo yanaweza kupunguza nguvu za rais huyo? Sasa picha kamili ni hii. PASTEF ndio chama kilichoshinda uchaguzi wa mwaka 2024 na kuingia madarakani kupitia Rais Bassirou Diomaye Faye, huku pia kikiwa na wingi wa viti ndani ya bunge. Lakini baada ya kuingia madarakani kulitokea tofauti za kisiasa kati ya Rais Bassirou Diomaye Faye na kiongozi wa PASTEF Ousmane Sonko. Sonko aliondolewa kwenye nafasi ya waziri mkuu na baadaye rais akateua waziri mkuu mwingine. Baada ya hatua hiyo sasa, PASTEF ilitangaza kutoshiriki katika serikali mpya licha ya kuendelea kuwa na wabunge wengi bungeni. Na hii ndiyo sababu moja inayofanya uone wabunge wa PASTEF wakisukuma mabadiliko yanayolenga kuongeza nguvu kwa bunge na kuweka mipaka kwenye baadhi ya mamlaka ya rais. Sasa wakati mjadala ukiendelea, mbunge wa chama cha upinzani cha APR Abdou Mbow alisimama kupinga marekebisho hayo. Lakini baada ya kuagizwa amalize na kuondoka kwenye mimbari, aliendelea kusimama na kuendelea na msimamo wake. Sasa hapo ndipo hali ya bunge ikachafuka. Kama inavyoonekana kwenye video ilivyosambaa mtandaoni, baadhi ya wabunge wenzake, tena wakiwemo wabunge wanawake, walimsogelea kujaribu kumwondoa kwenye mimbari kwa nguvu, japo hawakufanikiwa. Baada ya hali kuzidi kwa ngumu, walinzi wa bunge waliitwa na kuingilia kati. Waliingia ukumbini na hatimaye wakamtoa Abdou Mbow kwa nguvu, huku wabunge wa pande zote wakibaki kusukumana na kupaza sauti na kusababisha kikao kuvurugika kwa muda. Sasa swali linabaki kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa SAT Media. Je, marekebisho ya katiba yanayolenga kuongeza nguvu ya bunge ni hatua ya kuimarisha demokrasia au yanaweza ikawa chanzo kipya cha mvutano wa kisiasa nchini Senegal? Mimi naitwa Mahmud Hassan, ukipenda niite Kidu, na hii ni SAT Media.